Kuna mahali kwenye maisha yetu kifamilia kumekwama, kiukoo kumekwama, kwenye kanisa kumekwama, kwenye taifa kuna mahali kumekwama. Kwa sababu kuna mahali kumekwama, unakuta ghafla sasa wewe unaambiwa umepewa funguo, na katika hiyo funguo unaweza kufunga na kufungua. Sasa cheki chanzo cha kukwama kwa taifa au ukoo wako au maisha yako yamekwama hapo, umebaki pale pale, hutaki kusogea mbele. Kitu gani kimekukwamisha? Je, kuna kitu kimefungwa ndani yako ambacho kwa kufungwa kwake huwezi ukasogea mbele? Unasema hakuna kilichofungwa kwangu, lakini nakwama. Kama hakuna kilichofungwa, je, kuna kitu kimefunguliwa kwako kiasi cha kwamba katika kufunguliwa kuna kingine kimepita kinaharibu? Unasema inawezekana pengine kuna mahali kumefunguliwa. Sasa umepewa ufunguo ambao kilichofunguliwa wewe unaweza ukafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofunguliwa unaweza ukafunga, kilichofungwa unaweza ukafungua. Ufunguo uliotumika hapa ni maombi. Tafsiri yake kwa lugha nyingine angesema unaweza ukaomba. Maombi ni ufunguo ambao Mungu amekupa mwanadamu ili kusudi uweze kufungua na kufunga ukiwa bado uko duniani. Maombi ni ufunguo ambao mwanadamu amepewa ili aweze kufungua malango, ili aweze kufungua mambo, ili aweze kufungua vitu, ili aweze kufungua kila kilichofungwa kwenye maisha yake, au kwa ajili ya mambo mengine kwenye taifa, au kwa ajili ya mambo mengine katika uzao wa wanyama wake anaofuga, au katika mazao yale yanayozalisha pale anapolima.